Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Tanzania imesoma bajeti yake ya wizara yake, na katika jambo kubwa ambalo wamesema kwa kipindi hichi cha bajeti ya mwaka wa fedha ujao, kuna mipango ya kuwa na satellite, Tanzania kuweza kurusha satellite, na sio mara ya kwanza wao wameshasema nyuma kwamba kuna mipango kama hiyo na taratibu zimekuwa zikifanyika, na pia Mheshimiwa Rais mwenyewe aliwahi kusema hili siku kadhaa nyuma kwamba kuna mipango ya kurusha satellite. Sasa satellite ni nini? Ina faida gani kwa nchi? Ina mahitaji gani? SnS tunakujuza. Satellite ni chombo ambacho kinazunguruka chombo kingine. Mfano, dunia inaizunguka jua, hiyo ni satellite ya asili. Mwezi unazunguka dunia, hiyo ni satellite ya asili, natural satellites. Lakini sasa ukiongelea mashine za kutengeneza na binadamu kama vile ndo hizi satellite ambazo zinarushwa zinaenda juu, zenyewe zinakuwa zinaizunguruka dunia, ndo maana zikaitwa satellite. Kwa hiyo satellite ni chombo chochote ambacho kinakuwa kinaizunguruka chombo kingine. Kwa hiyo sasa tuanzie kwenye hizi satellite ambazo zimekuwa zinarushwa na madhumuni yake sasa ni madhumuni mbalimbali. Madhumuni ya kwanza, satellite zinaweza zikatumika kwenye mawasiliano. Lakini madhumuni ya pili, satellite zinaweza zikatumika kwa ajili ya mambo ya anga kama vile kuangalia hali ya hewa, kuangalia mawingu yana pattern za mawingu au mawingu yanatembea vipi, kuangalia bahari huku duniani kutokea juu. Na tunaweza tukasema satellite ni kama jicho la mwewe ambalo kazi yake ni kuangalia nini kinaendelea duniani kutokea kwenye anga za mbali, ambalo linaweza likaangalia kwa ufanisi mkubwa. Lakini mbali na hivyo, kama nilivyosema, mawasiliano, kwa ajili ya utumaji wa mawasiliano kama vile tunaona Azam TV kwa mfano. Azam TV wanazalisha wanakuwa wanaonesha labda mechi pale ya Simba na Yanga au taarifa ya habari inaruka. Baada ya kuwa wao wameirusha ile taarifa ya habari, baada ya kuwa wanaizalisha pale, wanaifanyia transmission kwa kutumia transmitter, inaenda itapokelewa na satellite. Baada ya kuwa imepokelewa na satellite, baada ya kureceive ile taarifa ya habari kupitia antena zake au ule mpira kupitia antena zake, unarudisha tena duniani ile taarifa ya habari kupitia dishi. Ndio maana watu wanakuwa wamenunua madishi. Baada ya kuwa imerudisha kupitia taarifa ya habari, na hii dishi hata uwe umelifunga popote kijijini, sehemu yoyote, hata kama uwe uko Burundi, as long as una dishi la Azam TV itaweza kushika. Unaweza ukaona ufanisi wa satellite katika mawasiliano ni mkubwa kiasi gani. Lakini pia tunaona kwa wenzetu walioendelea kuna satellite za observation kama vile Earth observation ambazo unaweza ukaona kabisa zinakuwa zimefungiwa kamera, unaweza ukaona dunia inaendeleaje kupitia hiyo satellite. Unaweza ukapata live feed kuangalia nini kinaendelea, ukapiga picha za mitaa na kuangalia na kufanya monitoring. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna zaidi ya satellite 9900 ambazo ziko zimerushwa kwenda, ambazo ziko zinazunguka kwenye mzingo wa dunia, ambapo satellite sasa zinazorushwa zinakuwa zinarushwa kwa umbali mbalimbali, ambapo kuna low, ambapo kuna umbali wa kawaida ambapo tunasema leo au inaitwa low Earth orbiting satellite, ambazo hizi low Earth orbiting satellites zenyewe zinakuwa zinaruka umbali wa kilomita kuanzia 500 mpaka 1500 kutoka duniani. Alafu zinafuatia geostationary orbit satellites ambazo hizi zenyewe zinaruka zaidi ya kilomita 36,000 kutoka duniani, zinakuwa zinazunguka duniani kwa umbali huu, yani kutoka duniani mpaka satellite ilipo ni kilomita 36,000. Lakini kuna medium Earth orbiting satellites ambazo zenyewe ni kuanzia kilomita 6,000 mpaka kilomita 20,000. Sasa sisi za kwetu zinakaa kwenye hili daraja la leo kwa kuanzia hizi zinakuwa kwenye daraja la leo, na hili leo ambao ndo hii low Earth orbiting satellite ndo daraja ambalo satellite nyingi zinapendwa duniani kwa sababu ni karibu na dunia, lakini gharama yake pia ni ndogo, kwa sababu utaona hapa mbele nitaelezea kidogo urushaji wa satellite unakuwaje, lakini cha kuanzia tu inatakiwa kujulikana kwamba satellite nyingi zinakuwa kwenye low Earth orbiting. Kama hivi tunaweza tukaona hizi za Elon Musk au satellite nyingi za mawasiliano zinakuwa kwenye low Earth orbit, ambao sio umbali, ni umbali wa kawaida kama nilivyosema kuanzia kilomita 500, kilomita 400, 500 mpaka 1500. Sasa tunaangalia urushaji wa satellite. Satellite ili iweze kurushwa juu kwa nchi zetu sisi ambazo hazijaendelea, inabidi utumie satellite za nchi nyingine. Inabidi utumie rocket za nchi nyingine, kwa sababu kuweza kuifikisha satellite kuifikisha kwenye huo mzingo, yani orbit ya kuweza kuizunguruka dunia, Ambao tunasema ni muhimili, orbit, wa kuweza kuizunguka dunia kwenye huo muhimili. Ili kuweza kufikia kwenye huo muhimili inabidi kutoka duniani iweze kutoka na satellite, iweze kubebwa na rocket. Kwa ile rocket inakuwa ina nishati ambayo ni liquid gas, yani inakuwa ina liquefied gas, lakini sasa hivi dunia imeendelea, wanatumia pia solid fuel, yani nishati ya yabisi, yani ya solid. Kwa hiyo sasa baada ya ile rocket kuwa imetoka duniani, itaenda itaifikisha kwenye orbit au kwenye mhimili ambao imepangiwa. Hivyo ndio inavyoenda, na tunaweza tukaona Russia wenyewe kupitia Roscosmos wana rocket zao za Soyuz ambazo zinaweza zikabeba payload ya karibu kilo 4500 mpaka 5000. Lakini pia tuna Falcon ambao Falcon 9 wenyewe hawa ni SpaceX wa Elon Musk wenyewe wana roketi zao ambazo hadi NASA amekuwa anazitumia hizi za Falcon 9 ambazo zenyewe zinabeba roketi mbalimbali, na hawa ndio pia waliweza kubeba na roketi ya Kenya ambao walirusha hapo nyuma kidogo mwaka 2023. Sasa hawa Falcon wenyewe ina maana wanabeba satellite. Ina maana hata kama wewe leo una satellite yako unataka kuipeleka kwenye mhimili ambao unataka ili izunguke dunia, utabidi uwatafute hawa. Ambapo sasa mbali na hao pia kuna China wenyewe pia wanakuwa na roketi zao ambazo wanapeleka satellite zao kwenye anga za mbali. Sasa tunaangalia satellite moja inaweza ikakaa kwa takribani miaka 15 tangu imetolewa duniani na kupelekwa kule kwenye anga za mbali. Kumbe basi satellite moja wa wastani wake wa maisha kabla baada ya hapo inakuwa labda inakuwa imepunguza nguvu au vile vifaa vimechoka. Na satellite inakuwa inatengenezwa na nini? Satellite inakuwa inabebelea kamera mbalimbali, kamera kwa ajili ya kuweza kumonitor dunia inaendeleaje au kuweza kuangalia. Satellite inabeba vili, yani vifaa kutokana na mahitaji yake. Ni aina gani ya satellite? Kwa sababu kuna satellite nyingine kazi zake ni navigation kama vile GPS, GLONASS Warusi, hizi za Russia, mfumo wa ramani za matembezi yani navigation wa Urusi ambao ni unaitwa GLONASS, lakini pia kuna GPS ambao ni mfumo wa Marekani ambao umetengenezwa na satellite zaidi ya 20. Ndio mfumo ambao kama upo duniani unahitaji ubolti ili bolt iweze kukuona, ina maana mfumo wa satellite unaotumika hapa ni huu wa GPS. Lakini mbali na hapo kuna huu wa Italia wa Galilei. Lakini mbali na hapo kuna wa China wenyewe wanatumia Beidou. Hiyo yote ni navigation. Lakini kuna hizi za mawasiliano communication kama hizi za Elon Musk kwa ajili ya internet, lakini kuna Eutelsat ambao hawa Eutelsat ndo wana zaidi ya TV stations, yani wazalishaji wa matangazo, warushaji wa matangazo ya televisheni duniani zaidi ya 7,000 wanawatumia, ikiwemo na Azam TV. Hawa wanatumiwa na kampuni nyingi sana zile duniani. Hawa Eutelsat ina maana wenyewe wana satellite zao wamezirusha juu, wamezirusha kwenye hii mihimili ikiwemo low earth orbit pamoja na geostationary orbit. Lakini mbali na hapo kuna kitu kingine cha kuangalia, gharama za urushaji wa satellite. Gharama za urushaji wa satellite kusema kweli ni ghali sana, ambapo gharama hizi zinategemeana na kilo. Kilo moja ikiwa inagharimu takriban dola kama 3,000 hivi, ambayo ukiangalia kwa chenchi unaweza ukapata ni zaidi ya milioni 8, milioni 7 hivi, unaweza ukagawanya. Hiyo ndo kilo moja, lakini gharama zinabadilika badilika, lakini tunaweza tukaweka maximum ya kilo moja inaweza kugharimu takriban milioni 10. Sasa unaweza ukaangalia roketi yako itakuwa ina uzito wa kiasi gani. Ndio maana kwenye design ya rocket kinachoangaliwa ni kilo zisiwe nyingi sana, ina maana kutumia material ambazo hazina uzito mkubwa sana. Na rocket inatengenezwa na mifumo inakuwa inabeba sensors mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusense labda yani kwa ajili ya kuweza kung'amua hali mbalimbali zinazoweza kuendelea duniani na katika mazingira ya hiyo ya anga za mbali. Lakini pia inabebelea cameras mbalimbali. Inabebelea hizo cameras kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kuangalia duniani panaendeleaje. Lakini sio rocket zote ambazo zinakuwa zina kamera, ni kutokana na mahitaji yake yenyewe ambayo inakuwa nayo. Lakini tunaona pia inakopo ina radio receiver na radio transmitter, ambayo radio receiver inakopo kazi yake ni kureceive mawasiliano kutoka duniani na command kupitia mionzi, yani kupitia frequency ya fulani ya mionzi, lakini pia kutransmit mawasiliano duniani.
Ambao ndo tunaona huu mfumo kama niliouelezea hapo nyuma kidogo kwamba mpira unarushwa na Azam TV unaendaje kwenye satellite? Unaenda kwenye satellite kwa sababu moja, wale pale wana transmitter zao, ina maana wanarusha yale mawasiliano yanaweza kwenda kwenye satellite. Na satellite inapokea inarusha kwenye dishi la mwenye la consumer ambaye anaangalia kwa TV, na ili haya matukio yote yanatokea ndani ya sekunde chache sana. Kwa nini? Kwa sababu mawasiliano haya yanaenda kwa kasi ya sauti, ambayo kasi ya sauti ni kubwa sana. Kwa hiyo hivyo urushaji wa mawasiliano ndo unakuwa hivyo, na hizo ndo gharama zake. Ina maana kurusha sasa inabidi wewe unaporusha watafute makampuni haya ambayo yanafanya huduma za urushaji ambayo yapo mengi. Nimetaja tu mfano wake kama wa SpaceX ambao walitumiwa na majirani zetu wa Kenya kurusha satellite zao. Yaani katika ile rocket nzima walibook sehemu tu kidogo ya kuweza kurusha satellite yao, kwa sababu rocket nzima kuweza gharama yake ni kubwa sana, ni zaidi ya dola milioni 65. Yaani ile Falcon moja ya SpaceX ili wakuachie tu wewe uifanyie kwa unachotaka, ili wakurushie huko unakotaka kwenda kwenye hiyo anga ya mbali na nini, kuanzia wameitengeneza mpaka wewe kuibook ni zaidi na kuweza kuipata ni zaidi ya dola milioni 65. Lakini mbali na Kenya wenzetu, lakini Uganda wenyewe mwaka 2022 walisharusha satellite yao kwa kushirikiana na wanasayansi wao watatu na wanasayansi wa Japani. Lakini kukazia hapo, Kenya wenyewe pia satellite yao walidevelop wao mainjinia wao zaidi ya 9. Of course kunaweza kukawa kuna msaada wa nje, lakini kama ninavyosema mainjinia wao 9. Lakini mbali na hapo Egypt, katika Afrika hii Egypt ndio nchi ambayo inaongoza kwa satellite nyingi ikiwa na satellite zaidi ya 9. Lakini mbali na hapo kuna South Africa wakiwa na 7, lakini mbali ya hapo kuna Nigeria wakiwa na 6 satellite, lakini kuna Morocco wao wana 3. Sisi hapo bado ndo hatuna, ina maana tunategemea sasa hii kama tutairusha itakuwa ya kwanza, lakini ikumbuke kwamba hapajatolewa taarifa nyingi, lakini designing yake bila shaka kila kitu tunategemea nje. Nchi zetu bado sisi hatujaendelea. Ina maana ukitaka kurusha satellite inabidi uende, satellite ni ya Tanzania, lakini utairushia either Marekani, utairushia either China, utairushia either India, kwa either Japan, kwa nchi ambazo tayari wenyewe wana teknolojia ya kuweza kutengeneza roketi na kuweza kuweka hizi satellite na kuweza kuzirusha nje. Sasa hiyo ndio display au ndio mchanganuo wa ufupi, lakini twende kwenye faida sasa za satellite. Faida za satellite ndo kama hivi: huduma ya mawasiliano inakuwa inapatikana sehemu yoyote, ina maana kuna hizi huduma tunaona za vingamuzi, lakini pia kwenye hali ya hewa, kwa sababu satellite inafuatilia mawingu, mfumo wa mawingu unaendaje, na inaweza ikaona na hivi dhoruba kama vimbunga vikaonekana mapema kabisa. Lakini mbali na hapo, satellite inafuatilia, inaweza ikatumika kwa ajili ya tafiti mbalimbali, kwa kuangalia tafiti mbalimbali kama vile za kuangalia mabadiliko ya tabia ya hali ya nchi, lakini pia katika inaweza ikaangalia hali ya bahari zinaendeleaje. Hizo ni baadhi ya faida. Lakini pia satellite kama nilivyosema inaweza ikatumika kijeshi. Inaweza ikatumika kijeshi, kutoa maelekezo mbalimbali ya kijeshi, kuweza kuongoza vifaa mbalimbali vya kijeshi, yakiwemo makombora, yakiwemo nini. Kwa hiyo satellite ina faida nyingi sana, ila vyote hivi vinategemea na nyie satellite mlioirusha ina hizo specifications za kuweza kubeba hivi vitu vyote au ina daraja gani, kutokana na yule mtu alofanya hivi manufacturing, aliweka sensor gani, aliweka vitu gani. Lakini pia tunaweza tukaona gharama za kurusha satellite nimeshazisema. Mwisho kabisa nimalizie na ushauri kwa serikali. Katika taarifa yao wamesema kwamba kutakuwa kutaanzishwa na mamlaka, yani kama agency kwa ajili ya sayansi hizi za anga za mbali, na maana ambayo ndio itahusika hii satellite itakuwa chini yake. Lakini mimi ushauri wangu ambao ni mdogo sana, tunaona wenzetu wana agency zao kama vile NASA, Russia wana agency zao, tunaona nchi kama vile India. India naweza nikaichukulia ndo mfano mkubwa sana wa kuigwa kwa sababu wenyewe wana agency yao inaitwa ISRO. Sasa hivi tunasema wamefanya mapinduzi makubwa kupeleka vyombo mwezini. Hizi tunaona hizi Chandrayaan 1, Chandrayaan 2, Chandrayaan 3 ambao wamefanya soft moon landing, waliweza kabisa kushuka. Hawa hawakubahatisha. India wameanzia chini sana, hata bajeti yao sio kubwa kama ilivyokuwa Marekani, sio kubwa kama ilivyokuwa China, sio kubwa kama ilivyokuwa Russia, lakini wameweza. Wamewezaje? Na ukiangalia hawajaanza mbali sana, wameanzia tu miaka hii ya 2001. Kweli nia walikuwa nazo zamani, lakini activity ile na kuweza kufanya haya matukio 2001 ndo bajeti zimeanza kutolewa, miaka 2000 hii bajeti zimeanza kutolewa, ndo Chandrayaan 1 inaenda, Chandrayaan 2 inaenda, Chandrayaan 3 hapa inafanya soft moon landing kwenye moon South Pole. Sasa ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu ni mmoja. Tuna kozi hapa zinafanyika kama telecommunication engineering, lakini ukiangalia utengenezaji wa satellite Kama Kenya wa mainjinia wao wameweza, kama Uganda waliweza kufanya hivi kwa kushirikiana na Japan, bila shaka hata na sisi tunaweza. Na kama hatuwezi hivi kwa maneno matupu, tunaweza hivi kwa pesa, na inahitaji vision. Viongozi natakiwa walione hili na waone vision kwamba satellite ina umuhimu. Ina maana jeshi letu litaweza kuwa kutumia satellite yake exclusive kwa operation zake, kwa sababu tunataka kuwa na jeshi la kisasa. Huwezi ukawa na jeshi la kisasa hauna satellite, utarushaje makombora, utarushaje nini? Kwa hiyo tukiangalia kwa mbali, inatakiwa tuwe tuna mifumo yetu tuwe, kama hii agency yetu ipewe budget, kama ni bilioni 2 kwa kila budget, kama ni bilioni 1 sawa, bilioni 2 nyingi, walau hata bilioni 1 au milioni 500, vijana wawezeshwe, vijana waweze kubuni institute kama hizi, zianzishwe kozi mbalimbali kama ambazo hazipo zinahitajika, na imani ndani ya miaka 10 tu tunaweza tukatengeneza satellite yetu. Lakini pia at the same time tuwekeze na sisi walau kutengeneza hata engine hizi ambazo ni engine za kuweza tunasema rocket engines, kwa sababu engine ya kitu kikubwa kabisa ni rocket engines. Hivi vinawezekana, na hata kama vinashindikana basi katika miaka 10 15 ijayo rocket iweze kurushwa kutokea Tanzania, hata kwa ushirikiano na mataifa ya nje. Yapo ambayo mataifa yanaweza yakachangia teknolojia zao hivi. Yote haya yatawezekana endapo serikali itakubali kuwekeza kwenye upande huu, na hasa hii agency ambayo inaanzishwa, kama nilivyosema, isiwe tu agency tu mradi imeanzishwa, kwa sababu kama nilivyosema satellite ina miaka 15 tu, baada ya miaka 15 inakufa. Ina maana hii satellite itakapokuja kurushwa, ina maana baada ya muda hiyo satellite itafikia hatua kule juu, au let's say hata baada ya miaka 20 imekufa. Kwa hiyo tutakuwa na satellite moja? Hapana. Na uwe na ubora wa hizi huduma za mawasiliano ni vile unavyokuwa na satellite ngapi, unavyokuwa na satellite nyingi. Lakini pia satellite inaweza ikawa ni sehemu ya kibiashara. Tunaona Elon Musk au Starlink wanazalisha, au wenye huu mtandao wana zaidi ya mpaka sasa hivi satellite 5,000, wakiwa na projection ya kurusha satellite zaidi ya 10,000 na kufikia 12,000. Lakini mwenyewe Elon Musk anasema wanataka wafikishe satellite zaidi ya 42,000, watengeneze constellation zaidi ya 12,000 kwa ajili tu ya nini? Kwa ajili ya mawasiliano. Sisi tupo wapi? Sisi sasa inatakiwa tuone hii, tuanze kubadilisha namna tunavyofikiria mambo yetu, namna tunavyopanga mambo yetu. Ina maana sisi tunaweza tukawa tumeanza na hichi, lakini je, ndani ya hii miaka tutakuwa tuna mpango gani wa kuweza kuzalisha cha kwetu kinachojitegemea, hata kama sio cha kwetu 100%, lakini tutumie msaada wa wenzetu ambao wameendelea. Kuna Wahindi wameendelea, wamewezaje kuendelea? Kuna maagency yao kama hayo ISRO na nini. Yote haya yanawezekana endapo viongozi wetu wataamua.
Get in the know, come on and get with us. We